Wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, baada ya kuzungumza na Christina, huyu hapa Happy. Kama kawaida tupo kwenye maeneo ya karibu na baa, mziki mkubwa na kila kitu. Tumekaa hapa, nikaona okay, tuzungumze pia na Happy huyu hapa. Happy, mambo vipi?
Poa, shikamoo.
Marhaba, mzima?
Mzima.
Hivi kwa nini Tina huaga aniambii shikamoo?
Sijajua mwenyewe.
Ushakusikia Tina ananiambia mimi shikamoo?
Hapana.
Anaona iko sana mimi eh?
Labda.
Eh?
Sijajua mwenyewe.
I think maana hajawahi kuniambia mimi shikamoo hata siku moja.
Sijajua labda naona labda mkosahau na kueje.
Hebu mwambie ananiamkia bwana, nimempita miaka, nimempita nusu yake. Yaani ukichukua miaka yake mara mbili ndio mimi hapa.
Sawa. Sawa.
Namtania bwana, siwezi kuwa na miaka 40 na ngapi, 46.
Kwenye 30 hivi au 29 hivi.
Umo upo mazingira hayo hayo.
Tukadie kwenye 20 30.
Na tujipe kwenye 30. Ila niko kwenye kundi la 30 naanza kuitafuta 40.
So kweli.
Kweli tena, unanichukuliaje mimi?
40 bado sana.
Mbali, yani mbali, yani nani?
Mpaka miaka 10. Kama uko kwenye 30 ndi bado miaka 9.
Eh.
Kumomba Mungu.
Umeona? Maana bwana siku hizi maisha ni mafupi.
Kabisa.
Sawa, naona umechangamka leo hii. Au chungwa ile ndo lalo kufanya changamka.
Nimefurahi tu.
Hongera pia umpendeze.
Asante.
Ulienda kusuka, mbona Tina hajasuka? Mbona Tina simkutage ikiwa amesuka? Kwa nini? Yaani asuke nywele ndefu kama hizo?
Kila mtu anipenda choro jamani.
Kwa hiyo ukaona hapana, mimi ngoja nikajirembe.
Kasi kapaka nywele dawa, mimi nimesuka.
Yeye kapaka?
Kapaka nywele dawa.
Ah. Ila wewe ukaona hapana, ubaki hapa. Kwani kupaka dawa na hii bei zinatofautiana sana?
Amna, yeye nywele zake kaenda. Alishabana bei nywele zake anapakaga dawa, mimi nywele zangu natural.
Ah, wewe uwekage dawa maana. Kwa nini ulichagua kuwa natural na kwa nini alichagua kuwa kuweka dawa?
Ah, mimi sitaki kuweka, mimi nimependa tu nisiweke dawa.
Okay. So unaona borea tu hapo po tu utengeneze na hizo nywele zako ulizosikia hapo basi upendeze. Natamani siku moja nje nimuone Tina akiwa kama wewe hivi, nione ataonekanaje. Wewe ushawahi kumuona kwani?
Anasuka akasema hajawahi tumbatisha.
Eh. Sawa. Sikukuu ikawa kimya, nikajua mtakuja, mliniahidi mtakuja home siku ya sikukuu, lakini hamkuja.
Ah, mishe tu.
Mlienda wapi kwani kutembea?
Ah, mimi hatukutoka, tulikuwa nyumbani tu.
Mm.
Mimi nimemaliza kupika nilala. So Jumatatu nifikiri kazini, Jumatatu sijaenda huko. Nikalala tu.
Okay. Uliwapikia nini siku ya Pasaka?
Tukula pilau na nyama.
Mm. Pilau na nyama. Kwa kumbe mambo yalikuwa mazuri. Siku ilikuwa ni nzuri sana.
Kabisa, namshukuru Mungu.
Sawa. Kwa ujumla toka mmeondoka mpaka leo hii hali ikoje? Mlivyorudi nyumbani, sababu tuliwaleta hadi hapa, si ndio? Nataka nifahamu amani imerudi kama mwanzo, mnacheka, mnaongea, mnafurahi, mko pamoja ama bado kuna ubizi?
Ah, namshukuru Mungu, amani ipo.
Eh. Amani ipo.
Ndio.
Hakuna shida tena. Kweli.
Ndio.
Nimemuuliza hapa Tina akaniambia mbona tunacheka, tunafurahi, tuko pamoja kama kawaida. Kwa hiyo nilifanikiwa kurudisha swala la amani.
Kwa sababu sijafanya kosa ndio maana amani imejengeka. Kwa imefanya kosa bado bifu lipo. Ingekuwa pale pale.
Mm. Sawa, lakini pia kuna mabadiliko yoyote ambayo bado unayaona dada yako hajarudi kwenye mfumo mzuri ama yuko sawa kabisa, ni chuki, ghadhabu, hasira, kujitengatenga vyote kaviacha?
Yuko vizuri.
Mm. Sawa, nataka nifahamu toka siku zile mlivyotoka nyumbani nini kiliendelea mpaka leo hii?
Tulivyorudi nyumbani tukalala. Asubuhi kila mtu alifuata meshi yake. Yeye alipita kona yake na mimi nikapita kona yangu, tukashughulika, yeye kaenda saluni. Mimi tayari aliniacha nyumbani. Yeye alitoka kidogo, mimi nikabaki nyumbani. Nikabaki na watoto mimi. Nikaogesha watoto wangu maana yeye alitoka mimi muda kama saa 5. Nikaogesha watoto wangu. Wakaenda kutembea, mimi nikabaki nimelala nyumbani.
Aliniambia alienda kwa baby daddy, baba Kija.
Hapo tena sijajua kaenda wapi, ila alitoka.
Umesoma comment wewe? Umeona watu wanavyokulaumu, unamtawala sana dada yako, unampelekesha sana, unampanda kichwani kwa sababu sio mwongeaji, unamuingilia hadi mahusiano yake. Watu wamekulaumu kwa nafasi kubwa sana, inaonekana kama vile wewe haumheshimu dada yako. Wewe unawajibu vipi kwa hilo?
Mimi dada, afu cha kwanza mimi dadangu namheshimu. Alafu chengine dadangu mimi ni mwongeaji jamani kidogo. Sema tu ni hapa mnaweza mkaona sio mwongeaji. Ila dadangu mimi ni mwongeaji. Sema kwenye akiwa kwenye interview hawezi kuongea na anakuwa ni mtu mkimya. Ila ni mwongeaji.
Lakini sio kukuzidi.
Tuseme kanzidi, nimemzidi kidogo. Alafu ni mzito kama nini kwenye kitu fulani ni mzito, alafu mimi ni mwepesi sana.
Yaani hayupo fast, hajachangamka akili kufanya maamuzi haraka haraka.
Yaani kwenye kufanya maamuzi unaweza kumwacha hata siku mbili, siku tatu. Ila mi kutoa maamuzi hapo na hapo ni kitu cha kawaida.
Okay.
Ndio maana mtu anaweza akaniambia, alafu mi sina dharau jamani. Mi napenda mtu akiniheshimu nimheshimu. Sio mkubwa sio mdogo. Ila ukinivunjia heshima ndio mimi nitakushushia kidogo, ila mimi ni mtu na heshima na mcheshi.
Watu wanasema mbona unakuwa uko juu ya dada yako wakati wote?
Hapana, mimi siko juu ya dadangu, ila tu yaani ile ninavyoongeaga ndio watu wananiona mimi niko juu kwa dadangu, ila mimi dadangu ni huko chini yangu. Yaani unavyoona naweza nikaongea hapa ila dadangu ninamsikiza kuliko mtu mwingine.
Sasa mbona mkiwa mmekaa kama hivi na nini, wewe ndo unakuwa kama vile wewe ndo unamtawala tawala, akisema hivi mara wewe umekuja vile na nini. Yaani wewe ndo unaonyesha mjuzi wa kila kitu kumzidi yeye. Yaani ni kama yeye umemweka kwenye wale ambao hawajui chochote, ila wewe ndo unajua kumzidi.
Hapana, haiko hivyo. Unajua yeye mimi naita tushindana, yeye ni ana matumizi makubwa sana ya hela. Alafu anapenda kutumia matumizi mabaya ya vitu. Kwa hiyo yani unajua mtu usipotumia vitu vizuri na sasa hivi hali ngumu. Kwa hiyo unamuona kama mtu yule mtu anakupanda kwa kumuelekeza, mtu anaweza kusema baba mimi nampanda, ila mimi siwezi mpanda, ila mimi namwambiaga bwana ukipata hela tumia moja mbili tatu, usitumie vibaya. Hivyo yani, ila mimi siwezi mpanda kichwani. Afu kitu labda akikosea akiwa anafanya mambo fulani kama mimi sijapenda, yani ndio hivyo, yani tunabishana yani kwa kitu kidogo sana, ndio maana mtu anaweza kusema mimi naweza nikampanda kichwani, ila kumbe siwezi mpanda kichwani.
Do, ase. So nini kinachoendelea juu ya ile tuhuma yako ya kuonekana kwamba wewe una share mahusiano na dada yako?
Alafu kingine mimi sijawahi kushare na dadangu mwanaume. Ila mimi nilivyoambiwa hivyo kusema kweli, kwa sababu message kweli zilikuta kwenye simu yangu na mimi nikashindwa, maana mimi nijitetea mkaonekana mimi ndio nina makosa. Kwa hiyo nilivyorudi huku siku ya kwanza ile siku ya Pasaka nikakaa nikaila Pasaka nikaimaliza. Siku ya pili yake sikuenda kazini, nikabidi niende mpaka anapofanyia kazi yule mtu. Nilipofika anapofanyia kazi, kwanza sikufika mpaka kule kule, nikamtumia message niko mahali fulani, hakunijibu. Nikamwambia vipi, hakunijibu. Nikabidi mpaka niende mpaka wapi? Ofisini anapofanyia kazi. Nimefika kule ofisini anapofanyia kazi nikamkuta, nikamuuliza mbona message unijibu? Akaniambia oh, mimi hapa sina simu karibu. Nikamwambia simu umepeleka wapi? Kwa muda wa kuniambia ukweli. Nikamuuliza baadaye, nikamwacha kwanza kwa anafanya kazi. Nikaenda nilipokuwa napoenda safari yangu, nilivyorudi nikapitia nikamuuliza tena. Jibu alonigea akaniambia yeye ana simu. Simu ya ndugu yake.
Huyo jamaa huyo wa chips maana.
Ndio. Nikamuuliza, kumbe ya kaka yako eh. Nikamwambia ya kaka yako, Kwa hiyo akaniambia mimi nikirudi usiku nakuwa natumia simu ya kakaangu, mimi simu yangu nishapotezaga muda. Nikamwambia haya sawa, ndo namba ya kaka mwisho ngapi? Ndo akanielekeza. Sasa mimi sikumwambia kama kaka yake ndo anafanya kazi ya dokta, sijamwambia. Nikamuuliza uliza pale, ndo akaniambia oh, mimi na kakaangu na kakaangu na kaa mimi kaka na rafiki yake, ila sasa hivi mmoja kafanyaje, kapungua. Kaambia kapungua, eh. Kapungua. Kaambia hayupo kasafiri, kaniambia hapana, hajasafiri, alikuwa bahati mbaya, maana hiyo kafariki.
Na kwa hiyo maana yake alifariki.
Kaambia kafariki eh. Lini? Kaambia mwezi wa kwanza, aliniambia kwenye tarehe 25 sijui kitu kama hicho. Nikamwambia na mimi sikutaka kumuuliza kama kakako dokta, nikaachana nalo swala. Sasa nikimuuliza pale anaweza akanijibu sio, afu mimi nikamfikishia mtu akajisikia vibaya. Kwa nikamwambia nikamwambia yaani hiyo namba unaotumia kama kwa mimi niletea shida kidogo. Nikamwambia ni unaweza tukaa mimi na yeye ni wanavyofikiria mtu mwingine, afu mimi na yeye mimi sijawahi fikiria kwa kitu. Kwa hiyo yani hiyo namba unaotumia naomba usifanyeje? Usiitumie. Kama unatafuta kitu chako tafuta, au kama unaitumia niambie bwana namba ya mtu 1 2 3. Akamwambia hamna, namba tu ya kakangu ananipaga simu nifanyeje nitumie ikifika mida ya usiku. Nikamwambia poa. Nikamwambia kwa hiyo rafiki yako aliumwa nini? Nikamwambia ghafla tu alikuwa anaumwa tu magonjwa ya pale. Nikamwambia magonjwa gani? Sijui akanitajia ugonjwa gani, ugonjwa gani?
HIV.
Sijui ndio huo HIV. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo kutoka hapo mimi nikarudi, sikumfuatilia tena.
So kwa lugha rahisi ni kwamba mtu ambaye unachat naye wewe na anayezungumza naye anayemzungumzia Tina ni watu wawili tofauti.
Ndio, sasa yani hapo ndo sijajua wale ni ndugu au bosi wake, ndio hapo nimewekwa njia panda.
Wewe ulivyomuuliza alikwambia ni kaka yake ama alikwambia ndugu yake?
Yeye kaniambia kakaangu, ndio jibu alilonigaia yeye. Sasa hapo unajua unaweza ukawa naishi na mtu kama ndugu, yani hivyo yeye.
Wanachangia line, yani yeye huaga mara nyingi anachat na wewe au na watu wake majira ya jioni kwa kutumia simu ya kaka yake.
Of course.
Alafu hajui kama wewe na Tina ni ndugu.
Hajui, mimi hata dadangu hamjui.
Okay.
Nilivyomuuliza yani sitaka kumuuliza maana sababu alivyoniambia hivyo mimi. Yaani mwenyewe ndio namjua hapa, hata kakake nikwambia mimi simjui. Mkono nilivyomuonyesha ile namba akaniambia mimi namba naijua ya mtu fulani, nikamwambia hiyo natumia mimi. Kwa mimi sijui kama na wale ndugu yangu kakake yeye simjui. Yaani kifupi dadangu amjui na mimi kakake simjui.
So dada yako hujamwambia, nimemuuliza unajua chochote, anasema yeye hajui, anachojua ni alienda kule wakapika chakula, akamuulizia yule kuhusiana na dawa. Yule jamaa akasema kwamba hizi dawa zilikuwa za rafiki yangu, ile ameshafariki, akazichukua akazitupia chooni. Baada ya hapo akumuulizia kama ana ndugu yake pia alikuwepo huyo kijana, kumbe ni mtu na kaka yake.
Sijamwambia na mimi.
Sasa huyu Tina ananiambia kumbe wale ni mtu na kaka yake, lakini hajui kama yule, yani mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe, Tina hajui kama yule jamaa wa pili ndio waga anachatigi na wewe kwa kutumia namba ya bwana yake.
Mimi sijamwambia. Ndio maana nimwambia tu yeye kama anaweza kufuatilia afuatilie. Mimi nikataa, mimi siwezi. Alafu chengine mimi dada zangu watu wake wote ananitambulishaga. Kwa hiyo mimi najuaga mashemeji zangu. Wewe unashangaa. Labda naona labda ni dokta mkubwa hivyo.
Yeye anasema alishakutambulisha.
Mimi simjui, yani nikwambia simjui, yani hata kitokea baba niambie ndio huyo hapo simjui.
So majibu yako kwa watu ambao wanasema labda wewe una tabia, unasema unaweza katoka hata na bwana wa dada yako, ni kwamba sio tabia yako.
Mimi siwezi.
Na
Sio tabia yangu. Alafu mimi mwingine siwezi kumpanda mtu kichwani. Ila mwenyewe ndo mtu ananonaga na muhisi hivyo. Ila yaani mimi kikubwa kinachogombana mimi na dadangu ni mtu anaweza akatoka, anaweza akakaa siku 3, siku 2. Dadangu Mimi tunachogombana labda akaenda kwa mtu wake akakaa siku mbili siku tatu. Mimi ndo napo tunachogombana gani ni sehemu kubwa sana. Labda unaenda nenda asubuhi, unasema bwana mimi natoka ila asubuhi umepika watoto chai, hiyo unaenda asubuhi jioni unarudi. Au unaondoka jioni asubuhi urudi. Mimi hapo sikuzuii.
Kwa kumbe mmekubaliana wote, mtu akitaka kutoka atoke, akitaka kulala huko kwa alale.
Ila sio siku tatu kwa sababu yeye ni mtu, kwa sababu siwezi mpangia kwa sababu yeye anashinda muda wote na watoto. Mimi nashinda kazini, kwa mimi nikirudi kazini kitanda mimi na mimi. Yaani hivyo. Kwani nikimkutaga kama vile alafu unajua mimi kinachonikeraga sana ni watu wanaongea sana. Unajua mtu yaani wanaongea mpaka kuna muda wananipigia simu. Kwa mimi yani ile sita nakuwa nachukia kwa sababu ni dadangu. Unaweza kupo kazini unapiga nyinyi mmeacha watoto. Yaani mtu anakusema yani ile yaani nyinyi hamwajali watoto, mara watoto hawali sijui. Na usema kweli kuna siku nilikelekwa, kuna siku nilikuwa ndo mama kaniona ni yaani lazima nimkaribie. Nimerudi kaachia watoto apike chakula, nilikuta ugali na dagaa. Yaani chakula nilikuta sawa ni chakula ila nilikuta watoto wanakula ni sikupenda kile chakula, nisonge tu uongo. Yaani hata kimfano nikikuwekea hapo huwezi kula. Ulikuwa ugali na dagaa. Yaani sio kama mboga mbaya ugali na dagaa mbaya. Yaani ule upikaji sikupenda, mimi mwenyewe singeweza kula. Kwa hiyo yani hakuna siku kinichokelekwa afu babu ndo akawa ananipigia simu, ananipigia kelele, watoto tunawaacha, tuwajali, tunafanya mambo yetu. Yaani mtu unajua ilikuwa masimango ni mengi. Yaani mwezi uliopita ni mtu alikuwa anaongea kila la kwake anakusema na uko udi uanze tena uanze kuogesha watoto fanye hiki afu tena mtu anakusema. Mara ni maneno yalikuwa kama kejeli dharau, kwa hiyo inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo akaona baba mimi namsema, nampangia kila kitu, ila sasa hivi nilishasema jamani, simpangii chochote, simfanyi chochote, afanye anavyojisikia, huru ni wake. Kwa mimi nisipokuta watoto hawajala, hawajaoga, nitaingia jikoni, nitapika, nitaogesha, sababu mimi ndo nina mtoto na yeye ndo wadogo. Kwa tukisema tukomoane, simkomoe yeye na yeye nikomoe mimi tu na kukomoa wale watoto.
Dada yako anaumwa, tumbo linamsumbua sana, linamkata sana. Kwa hiyo anashinda nyumbani. Hata wakati nimekuja usiku huu alikuwa amelala, nikamuita hapa akaja, tukawa tunaongea. Taarifa hizo nadhani nafahamu toka majuzi.
Ndio unajua.
Wewe bahati nzuri kuna baadhi ya vitu nafahamu. Kwa nini haukumshauri aanze kliniki tu? Kwa sababu tumbo kuuma alafu ukiwa mjamzito kwa kawaida hata hospitali huwa hawaruhusu. Wanasema ukishaona hiyo hali inakuwa hivyo, wahi hospitalini, hususan ukachekiwe pale, wajua wanakusaidiaje, hasa kwa mama mjamzito. Kwa nini kumshauri ndugu yako anaishia kunywa madawa, na madawa kwa kawaida mjamzito haruhusiwi?
Kumwambia nimemwambia, jamani yeye sio mtoto mdogo, yeye huyo ni mtoto wapi? Kama ataamua kuzaa ni mtoto wa pili. Kama ataamua kutoa ni amuzi yake mwenyewe binafsi. Na mimi sishindi naye nyumbani kila mara. Kwa hiyo unaweza mimi naye hatujui. Tunaweza tukasema mwenzetu anaumwa kwenye tumbo la kawaida, kwa mwenzetu kashajiongeza akilini mwake anavyojua yeye mwenyewe.
Ndio siku tatu mfululizo.
Mtu anaumwa wiki. Kwa hiyo siwezi jua anaumwa au ana shida gani. Mimi aliniambia anaumwa, nikamwambia nenda hospitali, akaniambia ataenda. Mimi kumfuatia kwa sababu muda wote nashinda kazini, nampigia tu simu, unaendeleaje, umeenda? Oh, naenda baadaye. Ni hivyo. Yesu mtoto mdogo kusema nitamburuza, hapana. Yeye ni mkubwa. Unaweza kwenda hospitali ukaambiwa 1 2 3. Kafanya maamuzi yake ya kiutu uzima hivyo.
Lakini pia unafahamu kwamba alienda hospitalini pia na akafanya vipimo akagundulika kwamba ni mzima wa afya, hana maambukizo yoyote.
Hilo nalijua kwa sababu nilimsindikiza.
Anasema alienda peke yake mbona.
Nilimsindikiza. Sasa mimi nilipomsindikiza nikaondoka zangu nikamwacha.
Kwa hiyo aliamua tu.
Unajua, yaani nimefika bwana nenda pale mimi naondoka nikarudi.
Okay. Siku hiyo hali yake ilikuwaje? Ulikuwa unamuonaje? Alikuwa anaogopa, anatetemeka, alikuwaje kwaje?
Kwa mwanadamu hofu lazima. Alikuwa kama hofu tu ila nikamwona yupo kawaida. Alirudi nikamwona
Alirudi katika tabasamu gani?
hadi anatabasamu tu zito la kawaida.
Akakwambia kwamba hana maambukizi.
Ndio.
Lakini mbona anaendelea na bwana yake yule yule? Amesema yeye anaendelea naye, alikushirikisha kwenye hilo ama hajakwambia?
Hapana, ile hajaniambia.
Ndio kila siku anaenda kule, anampigia, yani kila ameenda mara moja, lakini pia anawasiliana naye kila siku baba mtoto wake.
Ni vizuri pia, maamuzi ni ya kwake jamani. Mimi sasa hivi nishasema siingilii, nitanyamaza kimya, kwa ni maamuzi ya kwake.
Okay. So neno lako moja kwa watu wote ambao wanaamini wewe ni mkorofi, aidha unamtawala ndugu yako, unampelekesha dada yako, unamfanya akose uhuru wa kuongea, unamfanya anyong'onyee, waambie chochote. Dakika moja.
Jamani, mimi siwezi mtawala dadangu. Afu mimi sina dharau. Ila yaani mtu anaweza kaona mimi nina dharau, ila mimi sina dharau. Afu mimi si mtawali. Ndio maana nikasema kwa sasa hivi nitajiweka pembeni kwanza maisha yake kidogo, ya kumwambia fanya kitu hiki, fanya kitu hiki. Kwa atachojisikia kufanya ni afanye chochote atachojisikia kufanya afanye, ila mimi madi ninachomuomba watoto wale waoge, yani kama anatoka tu niwakute tu wasafi. Kama anatoka anaweza kanipigia simu, mdogo wangu naenda sehemu fulani, sitamzuia, sitamkataza, sitamzuia kufanya chochote. Kwa mimi hapa nitamwacha afanye anavyojisikia, moyo wake unavyotaka. Hivyo, ila mimi sina dharau. Mimi ni mtu napenda sana kuongea na mcheshi. Yaani mtu anaona na dharau, ila mimi hapana. Kwa hilo sina dharau, ila ukiniona na dharau ni mtazamo wa mtu, ila siwezi walaumu, ila ni mtazamo wao unavyoniona mimi. Hivyo.
Haya bwana mtazamaji, nadhani umemsikiliza Happy. Ameshaongea kwa upande wake. Weka comment yako hapo chini kwenye comment section, useme kwa upande wako unakifikiria kipi hapa. Lakini pia tutaendelea kuwarushia matukio yote. Nitahakikisha nafanya juu chini mpaka nimpate yule ndugu. Unajua sasa hivi niko busy busy kidogo, lakini nitafanikiwa tu kuwapata watu wote wawili na tutajua kila kitu pale. Ingawa sasa hivi nilichokielewa kutoka kwa Happy ni kwamba kumbe ni mtu na kaka yake dogo ndo anayechati na huyu kupitia simu ya kaka, kwa sababu yeye ana simu na anafanya kazi ya kumenya viazi vya chips, kwa hiyo bado hajajipata. Kwa hiyo kwa sababu anajuana na huyu, alichukua namba ya huyu, basi wanachati na nini kupitia simu ya bro. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nimekigundua. Kwa hiyo hapa unakuja kupata picha kwamba yaweza kuwa ikawa Tina alikuwa na malalamiko ya ukweli baada ya kuona namba ya mtu wake ipo pia kwa Happy. Umeshaona? Na kumbe tatizo lipo kwa wale ndugu, kwa sababu wale wote wawili wanaongea na mtu na mdogo wake. Kwa hiyo kaka wawili wanaongea na dada wawili, alafu kwa line moja. Hiyo ndio imeleta mkanganyiko hapo. Tutaendelea kufuatilia hatua kwa hatua kujua nini kinachoendelea mpaka mwisho. Endelea kuwa na sisi, subscribe, lakini pia nipigieni simu kwa mtu yeyote ambaye unataka tukutangaza, unapitia wakati mgumu, una majanga yoyote, tupigie simu sasa hivi hapa, tutakuweka hapa, ndugu zetu watakuona, watakusaidia kwa nafasi yao na kila kitu kitakuwa sawa. Kesho nitawaletea leo nitawaletea interview ya mama yetu muuza ndizi, tuwape hatua na mirejesho ya kile kinachoendelea baada ya kulalamika kuona kwamba ameangaliwa na watu 11,000 alafu katumiwa shilingi 28,000. Kwa hiyo tutawaletea mrejesho mjue kile kinachoendelea na hatua zipi ambazo tunakwenda kuzianza kwa ajili ya kuanza kuyasimamia maisha yake. Endelea kuwa na sisi, endelea kubaki na sisi hapa hapa kupitia Maximum TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.